Mpendwa msikilizaji wa Radio Mbiu, masafa ya 104.9 FM, sauti ya faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki ni mimi Padri Faustine Kamugisha. Leo tarehe 24 Februari, wazo letu la leo, unapowapenda adui unawanyima nguvu juu yako. Unapowapenda adui unawanyima nguvu juu yako. Maneno yanayotuongoza yanatoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 6 mstari wa 27 hadi wa 28. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wanawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wanawalaani ninyi. Hilo ndilo neno la Mungu. Sifa kwako Yesu Kristo. Mwalimu mmoja aliwaambia wanafunzi kuwa kila mmoja aje na nyanya shuleni kulingana na idadi ya watu wanaowachukia. Aliwaambia kuwa nyanya hizo watazibeba kwenye begi za kubebea daftari. Kesho yake walizileta nyanya hizo. Mwalimu aliwaambia waandike majina ya wale wanaowachukia. Mwalimu alisema nyanya hizo waziache kwenye begi na wawe wanatembea nazo kila siku. Baada ya siku kadhaa, wanafunzi walianza kulalamika, hasa waliobeba nyanya nyingi, kuwa nyanya ni nzito, zinatoa harufu na zinaharibu vitu vingine kwenye begi. Mwalimu aliwaambia hivyo ndivyo mtu anapoweka watu asiowapenda moyoni, moyo unapata madhara makubwa ukibeba chuki. Chuki humchoma anayeitunza. Unapowapenda adui unawanyima nguvu juu yako. Tunapowachukia maadui wetu tunawapa nguvu juu yetu, nguvu juu ya usingizi wetu, amu yetu ya kula, shinikizo letu la damu, afya yetu na furaha yetu. Katika mtazamo huu tunayaelewa vizuri maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo aliposema, nawaambieni ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wanawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wanawalaani ninyi. Upendo agape si kionjo, ila msimamo au kitendo kinachotafuta nafuu ya mwingine bila kujali tunavyotendewa wenyewe. Mahali pasipo na upendo, mwagia upendo, nawe utachota upendo. Hata yule mtu anayekupiga teke mgongoni ukaanguka mbele hatua mbili, amekusaidia kupiga hatua. Ndugu msikilizaji, katika tafakari hii tujiulize maswali yafuatayo. Tunaasa kuwapenda majirani zetu na adui zetu. Je, una uadui na jirani zako kiumbali? Ni zipi athari za kuwachukia maadui wako? Hadithi ya nyanya inakufundisha nini? Ndugu msikilizaji, tusali na kuomba. E Bwana Yesu, tusaidie tusilipe ovu kwa ovu, bali tuwapende watu wote, hata adui zetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, aliyekuletea tafakari unapowapenda adui unawanyima nguvu juu yako. Unaweza ukajipatia tafakari hizi kwa kununua kitabu Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kinapatikana katika duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu Kanisa Kuu la Wakatoliki hapo Bukoba. Asanteni, karibuni, tumsifu Yesu Kristo.